Wakaazi wa Kilgoris Transmara Magharibi wameelezea wasiwasi wao kuhusu kusambaa kwa virusi vya Corona katika maeneo hayo. Tuna mwanahabari wetu CHRISPINE OTIENO yuko mjini Kilgoris akizungumza na wadau mbalimbali wakiwemo maafisa wa usalama na kutoka idara ya afya kuhusu suala hilo ambalo linazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa wakazi wa sehemu hiyo. Crispin.
Naam, Swale na kupata kwa njia iliyo safi zaidi. Nipo katika mji wa Kilgoris ambayo inapatikana katika eneo bunge la Transmara Magharibi, na hapa wenyeji wamekuwa na hisia tofauti kuhusiana na jinsi mipaka inayozingira eneo hili. Itakumbuka kwamba eneo hili la Kilgoris linapakana na kaunti ya Migori, vilevile linapakana na kaunti ya Nyamira na kaunti ya Kisii. Na wenyeji wamekuwa itakumbukwa kwamba eneo la Nyamira, Migori pamoja na Kisii ni eneo ambalo limekuwa likizingatiwa kama eneo ambalo janga la Corona limepiga kambi. Na hapa nipo tu na washikadau mbalimbali kutoka kaunti hii ya Kisii, wakiwemo maafisa wa usalama pamoja na wale katika idara ya afya. Watuelezee tu kwa kiufupi tu kile ambacho kinaendelea katika eneo hili na vile ambavyo watakabiliana na masuala ya mipaka.
Kwa majina naitwa Mohamed Nur Hassan, ndio Deputy County Commissioner Transmara. Ningependa tu kusema kwa wakati huu tumeweka mkakati mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapambana na hii janga la Corona. Mnafahamu kwamba Kisii ni jirani, Nyamira ni jirani, Migori ni jirani na yote ni hotspots. Na kwa wakati huu tumesema magari ambayo inabeba watu lazima ibebe ile kiwango inatakana. Mnajua watu hapa wanaendanga shopping Kisii, biashara, sisi ni interdependent, tunategemeana. Hasa wale wanafanya kazi katika mashamba za miwa, wanatoka wote wanatoka Kisii, na tumetengeneza traffic base hapo Enosign, traffic officers ambaye watakuwa hapo kuhakikisha kwamba hiyo magari inabeba ile watu inatakana, kuona kwamba hii ugonjwa haiwezi sambaa ikuje upande yetu. Na pia watu hapa tumeelimisha hawa, tumeambia hawa kwa wakati huu tuko katika hali ya hatari, tumezungukwa na area ambaye inaweza tuletea madhara.
Asante sana. Hebu acha tuhusishe afisa kutoka idara ya afya. Hebu tuelezee hali iko vipi katika eneo hili la Transmara Magharibi na jinsi ambavyo mtashughulikia masuala ya mipaka. Nitakushikilia.
Okay, asante sana kwa majina, naitwa Shem Shangil. Mimi ni ofisa wa afya ya jamii, Public Health Officer Transmara West Sub County. Kwa sasa tunashughulikia hali hii ya Corona kabisa kabisa. Tuko on high alert, officers wetu wa health wako kwa high alert kwa borders zote, kwa sababu tuko na hotspots imekuwa identify kama Nyamira County, Kisii County, Migori County, Bomet County ambaye tunapakana. Kwa hivyo kama sisi Transmara West tuko chonjo kabisa, tuko katika hali ya tahadhari. Mikutano zote, mabaraza zote, maafisa wetu wa health lazima wakuwe huko kuhakikisha kwamba wananchi wanafuata masharti yale yote yamewekwa na Wizara ya Afya. Ingawaje tuko na challenges kidogo, wananchi ni kama wamechoka tangu hii janga la COVID ianze mwaka jana 2020 mwezi wa tatu. Wameona imekuwa muda mrefu sana, lakini tunajaribu kuwahimiza hawa wafuate masharti kwa sababu hakuna njia ingine, inabidi tu tufuate masharti. Kwa hivyo Wizara ya Afya Transmara West tuko chonjo sana na hatuna wasiwasi lolote. Asante.
Asante sana. Na kama ulivyosikia tunaambiwa kwamba muda umetupea kisogo, na ni baadhi tu ya wenyeji ama washikadau mbalimbali kutoka eneo hili la Transmara Magharibi wakizungumzia tu swala la Corona eneo hili. Itakumbuka kwamba eneo hili linapakana na kaunti ambazo zimewekwa kama eneo ambalo Corona ama virusi vya Corona limekita kambi, na ni swala ambalo tutazidi kulifuatilia hapa kwa karibu, na hapo baadaye vile vile tutaweza kuzungumza na maafisa kutoka vitengo mbalimbali kuhusu mikakati ambazo itakuwa inawekwa kukabili janga hili tandavu la Corona. Kutoka eneo hili la Transmara Magharibi, kwako studio, Swale.